Kwa majina naitwa Adam Mwingila, afisa biashara kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Tunapenda kukaribisha wadau wote kutembelea banda letu katika maonesho ya 4 ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini lililopo katika viwanja wa EPZA mkoani Geita. Ukitembelea banda letu utaweza kujifunza na kujionea huduma mbalimbali ambazo tunatoa sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania, ikiwemo huduma ya ushauri, ubunifu pamoja na usimamiaji wa miliki za serikali. Karibu sana uweze kujionea huduma ambazo tunazitoa sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania.
Naitwa Zainab Kishimba, ni mhandisi na hapa nakuonyesha majengo ambayo tayari tumeyajenga kwa hapa Geita, ambapo katika majengo tuliojenga Geita ni pamoja na jengo la hospitali ya mkoa TBA ambayo iko mkoani Magogo, lakini pia tunayo hospitali ya kanda ya Chato. Pamoja na hayo pia tumejenga ofisi za TANESCO, tunayo ofisi ya TANESCO Geita na tunayo ofisi ya TANESCO Chato. Pia tunajishughulisha na ujenzi wa nyumba za ofisi za wakuu wa wilaya ikiwa ni pamoja na ya Mbogwe pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya Nyang'hwale. Na pia tunajenga majengo mengine ikiwa ni pamoja na tunalo jengo la ofisi ya kumbukumbu za nyaraka ambalo linapatikana Mwanza, na majengo mengine yanayoonekana, tunayo shule ya Ihungo ambayo iko Bukoba, ambayo nayo pia tumejenga sisi. Pamoja tumejenga na nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu ambayo tayari imeshakamilika na anaendelea kuitumia kwa sasa, na majengo mengine ambayo yanaonekana kama tunavyoona kwenye moja hapa. Tunayo moja ya Seketule, jengo la mama na mtoto ambalo na lenyewe tayari limeshaanza kujengwa na linaendelea na ukamilifu wake. Pamoja na yote bado tunalo jengo la mkurugenzi Misungwi, ofisi za mkurugenzi Misungwi, nazo pia tunajihusisha nazo na tayari zimeshakamilika kama linavyoonekana pale, tayari limeshaanza kutumika. Tunaendelea na ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Bariadi, lakini pia tunaendelea na ofisi ya ujenzi wa mkurugenzi wa mtendaji halmashauri ya mji wa Tarime. Pamoja na yote bado tunaendelea na jengo la Sekou Toure kama nilivyokuonyesha kwenye module, ndivyo linavyoonekana hapa kwa sasa, hatua lililofikia. Yote hii ni TBA inajenga na inaendelea kujenga kwa majengo mengine mengi. Yapo majengo mengine mengine huko utaendelea kuyaona.
Jina naitwa Suzy Mboya, ni architect katika taasisi ya Wakala wa Majengo Tanzania. Hapa nitapenda kuongelea ama kuwaonyesha kazi ambazo wakala inafanya katika kipengele cha kushauri na kujenga. Yaani hapa ni kazi ambazo tumeshauri sisi na pia tumejenga sisi, ambayo ndio tuliohusika kabisa. Hapa tukiangalia kwenye hili bango linaonyesha kazi ambazo tumefanya, ambayo miradi ambayo inaendelea katika ujenzi, na tukiangalia pia kwenye hili bango lingine pia ni miradi ambayo inaendelea ambayo imeshakamilika katika ujenzi. Tukianzia kwa hapa ambayo inayoendelea, tuna mradi wa mkuu wa mkoa Mbeya, ofisi ya mkuu wa mkoa Mbeya, tuna ofisi ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Songwe, tuna ofisi ya mkuu wa mkoa Songwe ambayo pia bado inaendelea, tuna hospitali ya wilaya ya Tunduma, tuna ofisi ya TANESCO Geita, tuna hospitali ya rufaa mkoa wa Mwanza Sekou Toure, na pia tuna hospitali ya rufaa ya kanda Chato Geita. Pia tuna nyumba kwa ajili ya mkuu wa mkoa wa Katavi, na tuna mradi wa ofisi ya makao makuu na kanda ya tume ya maadili Dodoma. Pia tuna nyumba za makazi za Magomeni Kota ambazo na zenyewe zinaelekea mwishoni katika ujenzi. Pia tukija kwenye hizi ambazo tumekwisha zikamilisha, tuna nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, tuna hostel za mabweni ya wanafunzi Chuo Kikuu Dar es Salaam aka Magufuli Hostel. Pia tuna ukumbi wa mihadhara chuo cha Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Pia tuna nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa Simiyu, tuna ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni, na pia tuna hospitali ya rufaa mkoa wa Geita ambayo zenyewe zote hizi zimekwisha kamilika, na pia tuna ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyasa, shule ya sekondari ya wavulana Ihungo. Kwa hii hapa ni ile shule ambayo ilikuwa imeathirika na tetemeko kipindi cha nyuma, kwa hiyo tulifanyia ukarabati ikakamilika. Labda pia kwenye models naweza nikaonyesha kwa ufupi. Hii huku ni miradi ya Geita, mradi wa hospitali Geita ambao unatarajia ambao upo kwenye maendelezo pia. Hii hapa ndo kwa ufupi pia ni mabweni ya shule ya sekondari Ihungo. Na hii hapa ni ofisi, jengo la ofisi kwa ajili ya kutunza nyaraka na kumbukumbu za serikali mkoani Mwanza.
Tukija kwenye bango hili huku linaonyesha kazi ambazo zinaendelea katika kipengele cha ushauri, maana na zingine zinakuwa zimekwisha anza katika kipengele pia cha ujenzi, lakini hizi ni kazi ambazo tumezifanya kama washauri. Hii ni awamu ya pili, ubunifu wa mji wa serikali ya awamu ya pili Dodoma, na hapa tuna ubunifu wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, tuna ubunifu wa ofisi ya PPRA Dodoma, ubunifu wa Mzumbe Academic Complex Morogoro, ubunifu wa ofisi ya PCCB Dodoma, pia tuna ubunifu wa mji wa serikali ya awamu ya pili Dodoma. Kwa Dodoma tuna design kama tatu ambazo tumeziandaa, zitagawanywa katika wizara tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ikiwa ni design ya kwanza na hii ikiwa ni design ya pili. Kwa hapa design ya tatu haijaonyeshwa. Pia tuna ubunifu wa ofisi ya IGA Dodoma. Na hizi huku pia ni kazi zetu zingine ambazo zinaelezea ambako tunatoa huduma ya ushauri sisi kama wasimamizi wa miradi ama project managers pia. Hii hapa ni mradi wa vihenge na maghala ya kuhifadhia chakula silos kwa mikoa 8 ya Ruvuma, Njombe, Dodoma, Songwe, Manyara, Shinyanga, Katavi na Rukwa. Pia tuna mabweni ya wanafunzi katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Zanzibar. Tunasimama kama wasimamizi na washauri. Pia tuna mradi ambao ni kituo cha pamoja mpakani OSBP Kasumulu mpakani mwa Tanzania na Malawi. Tuna soko la upili la mnada wa mifugo Buzirayombo mkoani Geita.
Habari, karibu kwenye banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania. Kwa majina naitwa Irene Marwa, natokea Wakala wa Majengo, idara ya miliki. Idara ya miliki inahusika na kuuza pamoja na kupangisha nyumba za serikali kwa watumishi wa umma. Katika maonyesho haya tumeleta miradi yetu ambayo iko Bunju Mabwepande, ambapo tumejenga nyumba za serikali kwa ajili ya kuwauzia watumishi wa serikali. Nyumba hizi ziko za aina nne. Kuna aina ya kwanza inaitwa villa, ni nyumba ya ghorofa moja. Aina ya pili ni bungalow, kuna semi detached ni familia mbili kwenye nyumba moja na detached houses. Lakini pamoja na hayo, tumekuja kuonyesha nyumba zetu mbalimbali ambazo tunazipangisha ziko maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano, hili jengo liko Arusha, linaitwa Wachaga na Wasukuma, liko mtaa huo. Lakini pia kuna majengo mengine ambayo yako Dar es Salaam tumekuja kuyaonyesha hapa. Hizo ndo kazi ambazo tunafanya kwenye idara yetu ya miliki. Asante. Kwa mtu ambaye anahitaji kupanga au kununua nyumba ya serikali kwa mtumishi, anaweza akaandika barua yake ya maombi akawasilisha kwenye ofisi ya mkoa. Kwa watu wa Dar es Salaam wanaweza kuwasilisha kwenye ofisi ya makao makuu. Barua hizo zitapokelewa na kufanyiwa kazi na kujibiwa kwa haraka iwezekanavyo. Lakini pamoja na hayo, TBA ina kikosi cha ujenzi ambapo tunafanya miradi mbalimbali ya ujenzi kama mlivyoona kule kwenye miradi ya serikali, ambapo tunavitendea kazi ambapo tunavitumia kwa ajili ya kazi zetu za ujenzi. Kama tunavyoona hapa vifaa ambavyo tunavitumia pamoja na mitambo, tuna hii generator ambazo tunakuwa site muda wote, kuna self loading concrete mixer kwa ajili ya kuchanganya zege, kuna truck mixer kwenye miradi mikubwa ambayo hatuwezi kutumia hii au inaweza kutumika pamoja. Lakini vile vile tuna concrete dump pamoja na wheel loader kwa ajili ya excavation na kuzoa michanga, kuna dump truck, kuna excavator pamoja na concrete batch plant. Hii ni baadhi ya mitambo ambayo tunaitumia kwenye miradi yetu mbalimbali. Pamoja na kuangalia vifaa ambavyo vitatumika vikiwa site, tuna idara ya karakana ambayo inahusika na kutengeneza samani mbalimbali kwa ajili ya miradi yetu, ambapo tunaweza kutengeneza meza, viti pamoja na milango kwa ajili ya kuweka kwenye miradi yetu na site mbalimbali.